Kauli mbiu yetu wedding is wedding.
Wedding is wedding.
Yes.
Okay.
Tanzania hii kuna wedding hii Moja.
Moja.
Billnas na Nandy. Haijawahi kutokea toka tumepata uhuru, wote wanaoana.
Kweli kweli kweli.
Watu wote wanaoana wanafanya harusi.
Ndio.
Sisi tunaenda kufanya nini?
Wedding.
Wedding.
Wedding. Na kwa taarifa za haraka haraka, nilichelewa kuja kwa sababu nilikuwa na vikao ambavyo watu na Watanzania.
Tuambie mwenyekiti.
Kwa mfano leo airport imejaa. Wageni wanaoingia hawaamini kama Nandy kipenzi cha watu wanaolewa.
Kuja kwenye harusi.
Hawaamini Billnas kama anaoa. Airport imejaa ndege za Zanzibar zinavyowasili
Na wageni.
Wageni. Ukiuliza nini wanakuambia wedding.
Watu wa Msumbiji, watu wa
Watu wa Msumbiji, Kongo, Bozalo Kopelala, Sambe mboka ya tuna nini mazoli beta ya wana.
Ndio.
Ngola liboso ya ngala libose na ngai to yebi.
Hapo tutakaa sana. Hapo baba.
Angala la bilinase ende nande wedding yoka kolela bazambe.
Hapo. Hapo baba. Unajua wenyewe unamalizaje kwa kusema mwenyekiti? Zinzi.
Nzinzi.
Atopombo alikolo hali ndekete.
Hapo kesho kutwa kuna nyimbo pale itapigwa inaitwa Boko Sepela.
Kwenye harusi hapo.
Hapo sasa.
Boko Sepela.
Aha.
Boko Sepela unajua maana yake?
Hapana.
Atakueleza Jose.
Jose Mara anaelewa. Alafu Jose Kikongo anakijua hivi Mwijaku nani Nyerere chongeni cha kweli kweli.
Boko Sepela.
Uko cha ndani hicho.
Cha ndani hiki wanaongea kina Kofi, kina Wazekwa, Shibe Shibe Lango, Motea Biyoko, ya Belenase, ya Jantengo, ya Nande, ya Wedding, Afrika Mashariki yote.
Cha ndani. Sawa bwana.
Takaa sana hapa
Nani, ngoja gea.
Eh.
Nimeambiwa tuna maandamano ya watu wa Mburahati Vingunguti kuelekea uwanja wa Taifa. Nia na mazumuni kuangalia hili tukio. Nafikiri katika ratiba zenu itabidi mpite uwanja wa Taifa kwa sababu watu wa Mburahati Vingunguti huku Kiluvya wote wataenda uwanja wa Taifa, mpite msalimie wazee wao warudi nyumbani.
Sasa shughuli jamani.
Tulichokifanya hatuwezi kuwatembeza malkia wa mziki nchi nzima. Tunachokifanya tutafunga screen. Tunafunga screen zile kubwa zile. Kwa mfano Tandale watakuwa na screen yao.
Ndio.
Mwembe Chai wana screen yao. Buguruni wana screen, wanaangalia wedding.
Sawa sawa.
Tamka taratibu, wanaangalia Sio wedding wewe msalamu, tamka taratibu, wanaangalia kwa taratibu dada.
Wedding. Wedding. Hebu sasa ni
Nikikwambia wanaangalia wanasema wedding.
Okay, wedding.
Unaivuta.
Okay, wedding.
Wedding.
Sasa sikiza Steve. Na tukiwa hapa tutaanza kuliona huko tutakao kuwa tuko nyumbani ni kuanzia kanisani au kuanzia ukumbini kule Mlimani City?
Tumewapa full package. Tumewapa full package.
Package.
Unajua moja ya sifa dini yetu ya Kikristo. Sehemu nzuri zaidi huku ndio tunaenda kufurahi tu. Sehemu nzuri zaidi ni pale watakapomsikia Nandy anasema niko tayari kufa na kuzikana, nimekubali.
Nimekubali.
Ndio pale Watanzania oya oya.
Ndio. Vigelegele
Waingereza wanaita clap your hands, watu wana hands, au sio?
Tuna clap your hands.
Na pale Billnas napo atasema nimekubali, wewe ni wakufa na pale ndio harusi.
Zikana. Ndio.
Harusi ni pale. Umeshanielewa. Lakini kikubwa zaidi nadhani leo nitakavyo Ijumaa nitakuwa airport kumpokea Mantum.
Manani?
Mantum.
Ndo nani?
Waarabu hao wanakuja.
Wanakuja kwenye harusi.
Wanakuja sio harusi wewe.
Kwenye wedding haya.
Al Jazeera.
Al Jazeera.
Wanakuja na mmoja ananiambia ananipigia simu hapa.
Aha.
Wanaingia siku ya Ijumaa.
Sawa sawa.
Anakuja na Mabuhut. Naye anakuja Mabuhut.
Anakuja kwenye harusi, kwenye wedding.
Wanakuja kwa ajili ya shughuli ya Nandy. Mimi nataka kuwaeleza tu ndugu zangu.
Sawa, sawa.
Kwanza kabisa tuwashukuru Watanzania kwa ujumla kwa kuipokea hii.
Ndio.
Lakini tuishukuru Clouds, tuwashukuru waandishi wote wa habari wa nchi hii na tuishukuru serikali. Maana siku hiyo na serikali nayo inalindima yote.
Itakuwepo pale.
Alafu kwa kifupi tu nakwambia anakuja.
Nani?
Ushaelewa tayari. Nandy usitie aibu.
Kwa hiyo tutarajie nini huko jamani Steve Nyerere siku hiyo kwenye ukumbi, kwenye hiyo wedding?
Cha kwanza tumewapa nafasi waandishi wa habari. Nao watakuwa na sehemu yao na meza yao.
Ndio.
Tunataka tuwape uhuru kwa sababu vyombo vya habari na sisi ni baba huyu, baba mmoja, mama mmoja.
Baba mmoja.
Cha pili, kama kuna mzamiaji unajitayarisha, ukiamua kwamba utatukomoa kamati, utajikomoa mwenyewe.
Ndio.
Tutakung'ang'aniza mpaka kilichokuleta ukipate.
Ukipate.
Utakunywa na kula na kubeba. Maana kuna mifuko.
Utaondoka unatambaa siku hiyo.
Kuna mifuko imeandikwa Billnas Nandy take away.
Okay. Ya kubebea vyakula hiyo.
Kezakele. Cha kwanza. Lakini cha pili tumehakikisha shughuli ni watu.
Ehe.
Tumehakikisha katika ile inaita nini?
Ipi hiyo?
Mavazi mtaita nini?
Dress code.
Dress code. Unajua mimi nimesoma Russia.
Ndio.
Dress code tunahakikisha kwamba zitakuwa ndo zimetapakaa mule ndani.
Sawa sawa.
Ila kuna watu ambao hatukuwatarajia kutokuwaona. Kwanza sio marafiki wa Nandy wala sio marafiki wa Billnas, na ni wasanii wakubwa ndani ya nchi na nje ya nchi, lakini wamekuja na watakuwepo, kuanzia wasanii wa filamu na kuhakikishia wasanii wa filamu, wasanii wa muziki, mpaka wa Nne Star utamuona.
Sawa sawa.
Of course. Yeah,
Mkoa gani hiyo Fiesta ilikuwa?
Mkoa gani? Mkoa gani?
ukaribu ulikuwa zaidi kwenye Fiesta. Ile Fiesta ilikuwa inaenda, tulianza kuongea Mwanza.
No, mkoa Mwanza.
Mwanza ndio tulikuwa tunaongea, lakini mahusiano rasmi yalianza kwa sababu tulikuwa kwenye ile tour, mikoa ilikuwa mingi, lakini kuna Fiesta moja tulienda Sumbawanga, lakini tulilala Mbeya.
Mkamalizia wapi?
Kwa hiyo tulikaa siku kadhaa Mbeya pale, tukaenda Sumbawanga, tukarudi tena Mbeya basi.
Kila mtu alikuwa na room yake, si ndio?
Yeah, of course.
Hamna shida.
Yeah, kila mtu alikuwa na
Kwa hiyo ndo baada ya hapo mahusiano yenu yakaanza rasmi.
yeah, pale ndo mahusiano yalianza rasmi kwenye ile tamasha la.
Mwijaku alituambia kwamba kuna kipindi mlitengana, mliachana kabisa, mahusiano yalimalizika, lakini baadaye tena akaja kuanza upya.
Ndio, sahihi kabisa. Yeah.
Na je, tunatamani nani ambaye sasa aliamua kuyarudisha?
Yeah.
Na inaonekana mlikuwa mnapendana haswa, japo yalikuwa yamevunjika.
Hello. Hey, bwana samahani hapo hapo jamani.
Nini tena?
Samahani jamani.
Mbona hivyo Steve?
Al Jazeera, Al Jazeera.
Al Jazeera.
Assalamu alaikum. Tayari hivyo jamani leo
Jamani, Steve anaongea na simu, huyo mdhamini sponsor.
Al Jazeera. Assalamu alaikum.
Jamani, Steve weka kwa chini kwenye mic.
Yala yala yala. Alhamdulillah. يا اخي العظيم كل بعد الناس اللي بالنادي اللي خلى الناس العظيم ولا العظيم.
Jamani, eti Steve Nyerere anaongea na simu ya Al Jazeera.
Wedding مبهوت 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 مبروك مبروك.
Jamani, basi sawa. Steve Nyerere wakati tunaendelea kuzungumza na simu na Al Jazeera, sisi tuendelee na maongezi yetu na Billnas.
يا حبيبي wewe يا اخي والله بالناس يا هلا هذيني يا ناني يا هلا هذيني يا كل هذا والله يلا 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 ان شاء الله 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 ان شاء الله.
Basi mwambie utaongea naye baadaye.
msalimie msalimie.
Ngoja
Wadhkuruni llahi fadhkuru ala dhikrillahi kathira.
يلا يلا يلا
Mwijaku. Tunaomba tuendelee na mazungumzo kwanza na Billnas.
ان شاء الله ان شاء الله ولا ان شاء الله ولا ان شاء الله.
Na Billnas tuendelee, mwenyekiti wako huyo umemuona?
Billnas, hebu nilikwambia huo upande wa kiumeni, si upande wa kikeni.
Kabla anakuongea na watu Warabuni. Sawa.
Billnas amekuuliza swali, jibu ile swali.
Ajibu kwanza swali lako.
Mlitengana pa katikati, mlikuwa chui na paka. We mlikuwa hamuongei. Huyu alikuwa FM na wewe ukianzisha mambo yako, mlikuwa hamuongei. Hilo tunalijua.
Tuendelee Billnas.
Yeah, tulitengana, mimi kila mtu akawa na mahusiano yake, umeelewa? Kwa hiyo
Na mtoto alipata kule.
Kabisa.
na yeye alikuwa na mahusiano yake, yeah, alikuwa na mahusiano yake na mimi nilikuwa na mahusiano yangu. Kwa hiyo kila mtu alikuwa kwenye mahusiano yake kwa kipindi tuliachana kwa muda mrefu. Kwa hiyo wakati niko kwenye mahusiano mengine, lakini tulikuwa tu washikaji kutokana na kazi zetu za muziki mara nyingi tunakutana na nini. Kwa hiyo wakati tumekutana sana kipindi tulifanya wimbo wa Bugana. Unajua Bugana tulishoot hadi tunatoa wimbo, hatukuwa tuna mahusiano. Kwa hiyo zile tulikuwa tunafanya interview za pamoja, especially kwa mfano interview tulifanya Millard Ayo, ilikuwa ni usiku, kwa hiyo kuna kupitiana zile usiku. Kwa hiyo ule wimbo ulitengeneza wivu katika mahusiano ambayo nilikuwa nayo wakati huo. Kwa hiyo kule kulipokuwa na kunawaka moto na huku nakuta kidogo tunazungumza vizuri ya, na mwenzangu hakuwa muelewa, ndio namueleza hii tunafanya kazi na nini nini.
Bugana. Unapozwa, maongezi yana
Kwa ya ulivyoanza msuguano kule,
akawa ameleta wivu.
Alileta wimbo uko unapiga nje ya toka.
mimi nilikuwa niko sawa wakati huo, lakini niliuona upendo zaidi kwa mke wangu.
Ndio.
Lakini wakati unauona upendo kwa Nandy, yeye mahusiano yake yalikuwa mazuri. Kwa hiyo wewe umemshawishi mwenzio.
Wakati huo Nandy alikuwa hana mahusiano, si Bugana.
Ulikuwa huna mtu? Toa sauti basi.
Sasa shika hii na chukua hiyo.
Nilikuwa sina mahusiano.
Ulikuwa huna mahusiano. Kwa hiyo bwana mkubwa alipowekeza hapa kama wewe ulikuwa husikii kwa sababu huyu mahusiano yako aliyaweka wazi yale.
Kubaliana kwamba tukirudiana, okay, tunataka kurudiana, kwa hiyo vitu vyote vinyooke. Mimi kwangu mimi nilikuwa nimenyooka, nilikuwa sina mahusiano, yeye alikuwa na mahusiano. Kwa hiyo nikamwambia achague chaguo sahihi, yeye yuko happy wapi, anahisi yuko comfortable wapi. Na this time kwa sababu tunajuana sana, tushakuwa this time iwe serious, iwe ni vitu ambavyo vimefocus. Akasema I'm happy kwako na I think tunaweza tukasogeza ili gurudumu vizuri. And then akamwambia tu.
Aha.
Akamwambia.
Na vipi kualika maex?
Kualika maex tena?
Mwenyekiti aruhusu hilo swala.
Siruhusu kabisa hilo swali.
Mwenyekiti.
No, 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 no.
No. Wewe unashindana mwenyekiti, mwenyekiti kasema hakuna, hakuna.
Swala lako
Mimi ndio mwenyekiti wako, siruhusu
Hataki.
Hebu muombe.
maswali hayo. Siwezi kuruhusu maswali hayo. Aalike ili iweje?
unasikia Mwijaku?
Mtaka kuniharibia shughuli? Hata wewe mwenyewe uko katika priority ya kukuangalia uingie harusini hapa.
Au asiingie.
Mimi upande wa kikeni, upande wa kikeni lazima tuingie sisi.
Nakuelewa, nakuelewa.
Upande wa kikeni kuna kadi zenu 10, sidhani kama umo.
Utake usitake. Nimo. Billnas unasema?
Ulikuwa unasema kama wangekubali kuwa wawili. Of course alikubali.
Kuwa wawili.
Alikubali. Na ndio maana na ndio nilipoona upendo wake, kwa sababu alikubali kuwa na mwenzie.
Sharing is caring.
Yeah. Kwa wakati alikubali kuwa na mwenzie. Yes, ndio. Na ukweli ulikuwa hivyo, yeah.
Yeah.
Alikubali kuwa na mwenzie na pale ndipo nilipoona upendo, kwa sababu wakati mwingine tulikuwa tunakuwa wote napigiwa na yule, na wakati mwingine yani hivyo.
Na hiyo
Kwa kuna wakati nilikuwa Dr.
Yaani anavumilia, unaongea unamaliza.
Mwaka sana.
no, naweza nikaijibu ni kwa sababu nilitaka achague kitu chake sahihi, kwa sababu nimemkuta na mahusiano yake, mimi nilikuwa sina mahusiano na nilikuwa siko tayari kuwa na mahusiano kwa sababu nilikuwa niko kwenye frustration zangu.
Alivumilia sana.
Kwa hiyo nikamwambia sitaki urush kwa sababu ninakujua tangia muda, kwa chagua kitu chako sahihi unachokitaka.
Ndio.
Nikampa muda, I think miezi miwili au nakumbuka miezi miwili miwili. Nilipompa muda anapigiwa na mpenzi wake nasikia, and then si tunaongea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilipofika muda wangu ulipoisha, nikaambia na kuchagua, akaniambia nimekuchagua wewe, akapigiwa simu akaambiwa.
Sasa hivi karibuni Billnas bado amekuwa akiendelea kucomment kwenye picha zako, labda taongeza mke wa pili, labda unanuzi.
Sio mchezo.
Hauoni zile zinaweza zikarudisha kuwa pengine kuna mwanya umetokea sehemu nyingine? Nimeona nawe unachekelea zile comment.
No, na tunataniana sana.
Anafanya kwa umeruhusu utani wa hivyo?
Tunataniana.
Si ndio maana yake umeruhusu utani wa hivyo?
So nimeruhusu afanye.
Kwa sababu hapo sasa umekuwa specific.
Ni utani. Tunataniana.
Jose Mara ana swali.
Mnakwenda kufunga ndoa ni swala la heri sana, swala la baraka. Unahisi sasa hivi ndio ni wakati sahihi kuliko wakati wote, kwa sababu mna mahusiano muda mrefu sana na mmepitia vitu vingi sana?
Yeah, ni wakati sahihi sana. Sasa hivi ni wakati sahihi. Kwa sababu pia ukikumbuka, alishawahi kunisurprise pete ya mara ya kwanza ambayo yeah. Lakini alikuwa yuko willing kipindi kile, lakini ndoa ni makubaliano ya watu wawili. Mimi kwa upande wangu ilikuwa naona bado kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo tukakaa chini tukaambia okay fine. Na pia ilikuwa ile pete ya official ya wazazi na nini. Na huku kwao alipigiwa akaambiwa sio sawa, na mimi nikaambiwa sio sawa. Kwa hiyo tukajipa tena muda wa kuona tunaweza kuingia, tunaweza kufanya kweli, tunaweza tukakaa. Unajua uchumba na ndoa ni vitu tofauti. Tutaweza. Tukaamua kwamba ni muda sahihi.
Mama Shibeko, upendeleo. Jamani, najua kwa watu wana maswali yao, mimi nakwambia.
Ngoja, kuna moja mimi la kwangu nataka nimuulize Billnas.
Pigie la kwako alafu huku jamani, kama kuna mtu mwenye swali lake mimi nadili na watu wa huko hawakupita huko.
Sawa, najua kuna vitu vingi sana Billnas umekumbana navyo katika mahusiano yenu wewe na Nandy mpaka sasa umeamua kufunga naye ndoa. Changamoto nyingi nyingi sana umepitia, lakini wewe nafikiri ukaamua kufunga masikio, macho, ukaamua kuvaa miwani ambao usione na ukaendelea na mahaba yako. Niambie jambo gani, yani kitu gani kikubwa zaidi ambacho unakipenda kwa Nandy ambacho kinakuvutia zaidi mpaka umeamua kufunga naye ndoa? Pamoja na yote.
Wewe Mama Shibeko hujui bwana. Anajiweza Nandy.
Kusema kujiweza sio kweli, kwa sababu yeye anajua hata mtu ambao alikuwa anapambana naye alikuwa hamuwezi. Kwa kujiweza unavyodhani hivyo, kwa namna anavyosema mimi.
Alikuwa hamwezi nani?
Yaani kama
Hapo muktadha ni mkubwa kwenye kujiweza Bili. Mimi nilikuwa nazungumzia masuala ofisini, mambo ya ndani ofisini. Ah, unajua
Mambo yako.
Anakuzingua Musa.
Yeah. Nilikuwa sijamuelewa vizuri swali lake. Yeah. Kuna vitu vingi lakini kikubwa unajua kwenye mahusiano ukisema utazame uzuri, utazame yani vitu vya kuonekana nje ambavyo Jose anaweza kuviona, mimi naweza kuviona. Mara zote watu wa aina hiyo duniani wapo. Yaani Gea wewe ni mzuri lakini unaweza kukutana na mtu mwingine akawa mzuri zaidi yako, unaweza kukutana yeah. Lakini ukija kwenye swala la vitu ambavyo viko ndani ya mtu, vitu kama upendo, heshima, kujali, uelewa, uvumilivu, kwa sababu sisi tumewahi kuachana. Kwa hiyo kila mtu anajua maumivu ya kumkosa mwenzie katika maisha yake, na yale maumivu sidhani kama yeye yuko tayari kuruhusu yatokee tena, na mimi pia kwa upande wangu siko tayari kuona napitia kama ile, kwa sababu nayo experience ya kuwa mbali naye kwenye maisha yangu, na yeye anayo experience ya kuwa mbali na mimi kwenye maisha yake. Kwa hiyo unajua mnapokuwa pamoja katika vile vitu mnavyopitia, ndio utauona upendo wa mwenzio, utaiona huruma ya mwenzio, utaona uelewa wa mwenzio. Tumepitia vitu vingi, lakini katika vile vitu tulivyokuwa tunapitia nilikuwa naona uzuri zaidi wa Nandy katika namna ambavyo tunashirikiana kuamua, tunashirikiana kutatua, tunakuwa pamoja katika vitu vingi. Yeah.